Rwanda.
Umwana bari bari kumwe ku manywa ubwo byari birimo biyoga.
Sometimes I will not be able to sit with people who were talking about their 3 months experience.
Undi mwana aba ari umuntu w'umumarayika, nta n'icyaha aba afite. Mbona barazize akarengane ku byerekeranye.
Before, in 93 or 92, I was a baby.
Numva nyine umutima kiradiha kiradiha kiradiha.
They had their own problems, and because of this, it was a consensus in the government that they have to be replaced.
Hii ni nchi ambayo imepita kwenye mabalaa mengi na matukio mengi ya kutisha. Lakini moja kati ya matukio hatari ambayo yaliiacha Rwanda katika sura mbaya ni lile tukio la mwaka 1994, tukio la mauaji ya kimbali nchini Rwanda. Tukio hili la mwaka 1994 liliwahusisha Wahutu pamoja na Watusi. Vita hii ilipiganwa kwa muda wa takribani siku 100 huku ikisababisha vifo vya watu 800,000 mpaka milioni 1. Tukio hili nchi ya Rwanda iliweza kupoteza nguvu kazi ya taifa kwa idadi kubwa, ikikadiriwa kupoteza nguvu kazi kwa asilimia 30, huku wengi wao wakiwa wamepoteza maisha na wengine kukimbia nchi ya Rwanda kuelekea nchi za jirani. Hali hii kwa kweli hata dunia yenyewe iliweza kuikatia tamaa nchi ya Rwanda na kuona kwamba tayari ni taifa ambalo lilishashindwa, kwani miundombinu, huduma za kijamii pamoja na uchumi nchini Rwanda tayari vyote vilikuwa vimevurugika. Matumaini ya maisha mazuri kwa wananchi wa Rwanda kwa miaka hii ya 1994 kwa kweli ilikuwa ni ndoto. Lakini leo hii unapoizungumzia Rwanda, ni nchi ambayo inakuwa kwa kasi zaidi barani Afrika, imefikia steji mpaka kufananishwa kwamba ni Singapore ya Afrika. Nchi ya Rwanda haijaweza tu kuweza kupiga hatua kimaendeleo na uchumi, bali hata swala la kudhibiti rushwa nchi ya Rwanda imefanikiwa kwa kiasi kikubwa, kwani ni moja kati ya nchi ambayo ina idadi ndogo ya rushwa barani Afrika ikifuatia Botswana. Rwanda imewezaje kujijenga kiuchumi kwa muda mfupi kama huu?
Azi ko azankiza, yakoraga utuntu tw'uko atazaba. Akanamwica abwira undi mwana bari bari kumwe ku manywa ubwo byari birimo biyoga.
Hadithi inasema kwamba hapo mwanzo watu wa asili ya Rwanda walikuwa ni watu wa jamii ya Sani pamoja na Wahutu, na pindi ilipofika mnamo katika karne ya 14 Watusi walihamia nchini Rwanda pamoja na mifugo yao. Utajiri wa mifugo wa Watusi uliwapelekea kuimarisha jeshi ambalo liliwasaidia kuweza kusimamisha serikali ya kifalume nchini Rwanda. Falume ya Kitusi inaaminika kwamba mpaka ilipofika mnamo katika karne ya 17 ilifanikiwa kutanua eneo la miliki yao kwa kiwango kikubwa, kiwango cha ukubwa ambao Rwanda upo nao mpaka hivi leo. Koloni la kwanza kuweza kuitawala Rwanda lilikuwa ni koloni la Kijerumani mnamo mwaka 1890, na muda si punde wakati wa vita kuu ya dunia, Rwanda ilijikuta ipo chini ya tawala ya wakoloni wa Ubelgiji. Koloni hili la Ubelgiji, sera za utawala wao ulikuwa ni tofauti na koloni la Ujerumani, na pindi lilipofika nchini Rwanda liliweza kuwatumia Watusi katika serikali yao ya ukoloni. Hivyo Watusi wakawa ni watu wanaopata nafasi kubwa katika sekta za serikali, lakini pia hata elimu za juu walipendelewa Watusi zaidi kuliko Wahutu. Na mkoloni Mbelgiji akahitaji kupata faida kubwa zaidi, na ndipo wakaamua kuanzisha zao la kahawa nchini Rwanda. Zao hili la kahawa pindi lilipokuwa linaendelea kuweza kuleta faida kwa mkoloni, huku Mhutu aliendelea kuumia, sababu yeye ndio aliyekuwa anahusika zaidi shambani na kazi zingine ngumu, huku akisimamiwa na Mtusi. Kilio cha Wahutu kilishia mioyoni mwao, lakini pindi ilipofika mwaka 1950 Wahutu walianza kudai haki zao na kuona kwamba kwa nini Watusi waendelee kuupiga mwingi nchini Rwanda na wakati wao si wazawa. Kelele zao na malalamiko yao Mkono na watu wa kanisa la Katoliki, na pindi alipomfikia Mbelgiji akaamua kuiunga sheria ya wengi wape, na hivyo akageuza upendeleo kutoka kwa Watusi na kwenda kuanza kumpendelea Mhutu. Hali hii ilipelekea kuibuka kwa mauaji ya kwanza ya kabila hizi mbili mnamo mwaka 1959. Tukio hili lilipelekea maelfu ya Watusi kupoteza maisha na wengine kukimbilia nchi za jirani na kuiacha nchi ya Rwanda ikiwa na idadi kubwa ya Wahutu. Hii iliweza kumpa fursa Mhutu ya kuangusha utawala wa Watusi mnamo mwaka 1961, kitendo ambacho kilipelekea Rwanda kupata uhuru wao mnamo mwaka 1962. Na hapa Rwanda ikaanza kuongozwa na Wahutu chini ya kiongozi Kayibanda, na kwa kuwa walikuwa na visasi na Watusi, Watusi wakaanza kukipata cha moto nchini mwao Rwanda. Uongozi wa Kayibanda si Wahutu wote walikuwa na ufurahia. Mmoja kati ya Wahutu ambao walikuwa wafurahii uongozi wake ni Jenerali Habyarimana. Jenerali huyu aliona ya kwamba kwa nini isiweze kuimarishwa serikali ambayo itawapatanisha Wahutu pamoja na Watusi, na yeye akaona kwamba ni mtu ambaye anaweza kufanya jambo hilo. Hivyo mwaka 1973 aliamua kuongoza jeshi na kwenda kumpindua Kayibanda akiwa na lengo la kuanzisha serikali isiyombagua Mhutu wala Mtusi. Na serikali ya Habyarimana pindi ilipokuwa inaendelea kuimarika kila kukicha, kelele za Watusi kuweza kukandamizwa na serikali ya Wahutu ziliendelea. Hii ikaonyesha kabisa Habyarimana lengo lake la kuimarisha serikali ya kutombagua Mhutu na Mtusi limeshindikana. Mtusi akawa anaitwa ni mtu asiyekuwa na haki ya kuishi nchini Rwanda. Na wakati maelewano yakiwa si mazuri baina ya makundi haya mawili, ongezeko la watu nchini Rwanda liliweza kupelekea kuzorota kwa uchumi baada ya ardhi ambayo walikuwa wanaitegemea kuendesha kilimo chao cha kahawa kuweza kuchoka. Hii serikali badala ya kuweza kutafuta ufumbuzi wao wakaanza kumtupia lawama Mtusi, huku serikali ya udikteta na iliyojaa rushwa ya Mhutu Habyarimana ikiendelea kumkandamiza Mtusi. Upande wa pili, kwa Watusi ambao walikuwa nchi za nje, wakaanza harakati za kuhitaji kurudi nchini kwao Rwanda. Watusi hawa wakaamua kuanzisha kikundi cha kijeshi cha RPF, kikundi ambacho kilikuwa na Wahutu wachache wakiwa na lengo la kurudi nchini Rwanda na kuvunja serikali ya rushwa na manyanyaso. Na pindi watu wa jamii ya Watusi walivyozidi kukandamizwa na serikali ya Mhutu Habyarimana, mnamo mwaka 1990 RPF chini ya uongozi wa Paul Kagame iliingia nchini Rwanda na kuanza kupambana na jeshi la nchi ya Rwanda. Vita hii ilimpelekea Habyarimana kuweza kufunga safari mpaka katika mji wa Arusha nchini Tanzania mnamo mwaka 1993 kwa lengo la kuweka mjadala wa amani baina ya serikali ya nchi ya Rwanda pamoja na jeshi la RPF. Na huku mjadala ukiwa bado ni wa moto, ilipofika mwaka 1994 Habyarimana alipoteza maisha baada ya ndege aliyokuwa amepanda kulipuliwa kabla ya kushuka mjini Kigali. Na japokuwa tukio hili msababishaji mkubwa hajulikani mpaka hivi leo, lakini Wahutu waliweza kuwashutumu Watusi pamoja na kikosi cha RPF kwamba wao ndio wahusika wakuu, na shutuma hizi ziliweza kupelekea nchi ya Rwanda kugeuka kuzimu kwa muda wa siku 100. Masaa machache baada ya kifo cha Habyarimana, jeshi la nchi ya Rwanda liliingia mtaani na kuanza kufanya mauaji kwa kila Mtusi anayeonekana, lakini pia hata vyombo vya habari vya nchi ya Rwanda viliweza kuchangia kueneza chuki kwa muda mfupi, chuki ambayo ilipelekea maelfu ya Watusi kuweza kuuawa na Wahutu. Vita hii ilidumu kwa muda wa siku 100 na kupelekea vifo vya watu 800,000 mpaka milioni 1, wengi wao wakiwa ni Watusi. Kwa juhudi za Paul Kagame pamoja na jeshi la RPF walifanikiwa kutuliza ghasia nchini Rwanda na kuiweka chini ya utawala wao. RPF ilikuta Rwanda ikiwa katika hali mbaya ya kiuchumi, miundombinu ikiwa imeharibika na hata huduma za kijamii na zenyewe zilikuwa hazieleweki. Kwa ufupi, wakati RPF inaichukua Rwanda ilikuwa haipo katika ramani ya mafanikio duniani. Na kwa kuwa Paul Kagame alikuwa anayatambua haya, aliweza kufanya mambo matatu. Kwanza kabisa alitambua ya kwamba hawezi akafanya mafanikio yoyote pasipokuwa na serikali imara. Na hapa waliweza kuunda serikali ya muda ambayo ilikuwa inaongozwa na Rais Muhutu Bizimungu na kumwacha Paul Kagame akiwa ni makamu wa rais. Serikali hii ilikuwa ina lengo la kuijenga nchi iliyokuwa imara, lakini pia kuweza kutoa makabila ya Wahutu pamoja na Watusi na kuweza kujenga nchi ambayo ina Wanyarwanda peke yao. Na Bizimungu hakuweza kukaa sana madarakani, kwani ilipofika mwaka 2000 ilimlazimu kung'oka madarakani baada ya kuweza kushindwa kuiongoza nchi sawasawa na RPF wanavyohitaji.
Cha pili, RPF ambacho aliweza kukifanya ni kuweka mikakati ya kuzuia uhalifu wa aina yoyote kuweza kuzuka nchini Rwanda. Na hapa mwananchi yoyote ambaye alikuwa anaonekana ni tishio la amani nchini Rwanda aliweza kuishia gerezani. Cha tatu, RPF waliweza kukubali pesa za msaada kutoka nchi za magharibi pamoja na shirika la Umoja wa Kimataifa kiasi cha dola za Kimarekani milioni 700. Pindi kilipofika katika mikono ya RPF kiliweza kutumiwa vizuri kujenga miundombinu ya nchi ya Rwanda, lakini pia ikaanza kuimarisha huduma za kijamii ikiwemo shule pamoja na hospitali. Na mnamo mwaka 2003 nchi ya Rwanda iliunda serikali ya kudumu na Paul Kagame akichukua kiti cha urais, uchaguzi uliopigwa kutoka kwenye chama kimoja tu, sababu nchi ya Rwanda haina mfumo wa vyama vingi, na hata wapinzani ambao walikuwa wanajitokeza kuweza kugombea kiti cha urais waliishia gerezani na wengine kupoteza maisha. Na maisha bila mipangilio inayoeleweka siku zote huwa ni swala gumu. Hapa nchi ya Rwanda ikaamua kuweka mipango kazi ya kuweza kufikia mafanikio ya uchumi wa kati ifikapo mwaka 2020 baada ya kuweza kuanzisha programu inayokwenda kwa jina la Vision 2020. Mpango kazi huu ulikuwa una malengo sita. Lengo la kwanza ilikuwa ni kutengeneza utawala bora, la pili kuimarisha huduma za kijamii ikiwemo shule pamoja na hospitali, lakini tatu ilikuwa maendeleo ya sekta binafsi, na nne maendeleo ya miundombinu, tano kilimo cha kisasa cha biashara, na lengo la sita ambalo ni la mwisho ni kutengeneza taifa imara na bora. Na kuanza kutekeleza mipango kazi hii, nchi ya Rwanda ikawekeza pesa zake nyingi kuimarisha miundombinu, huduma za kiafya kwa kujenga hospitali za kisasa pamoja na dispensary nchi nzima. Lakini pia alifanya kazi kubwa ya kupeleka raia wake nchi za kigeni kwa ajili ya kwenda kusomea mambo ya afya, sababu walitambua hata kama wakiwa na majengo mazuri ya hospitali pasipokuwa na wataalamu wanaoeleweka hawawezi wakawapatia wananchi huduma zilizokuwa bora. Nchi ya Rwanda ilihitaji kujiimarisha katika sekta ya biashara, na kwa kutekeleza lengo hili ikaamua kujenga barabara za kisasa, barabara nzuri zinazounganisha nchi nzima ya Rwanda ambazo wanaweza wakazitumia katika usafirishaji wa mazao yao ya biashara. Mafanikio ya kujenga barabara imara lakini pia kuimarisha huduma ya afya nchi ya Rwanda ilitambua kuwa inahitaji pia kuwa na wasomi, na kwa kutekeleza swala hili nchi ya Rwanda ikatoa asilimia yake 30 katika bajeti ya taifa na kuwekeza asilimia hizo kwenye sekta ya elimu. Mafanikio ya kukomesha swala la uhalifu nchini Rwanda yameletwa zaidi na jeshi la polisi, jeshi ambalo lilipatiwa mafunzo ya kuweza kutoa maamuzi yanayofuata haki za kibinadamu, na inasemekana kwamba jeshi hili ni ngumu sana kuweza kupokea rushwa. Lakini pia jeshi hili huweza kuwapa fursa wananchi kutoa mawazo na maoni ni njia gani ambazo jeshi hili linaweza kutumia kuzuia uhalifu nchini mwao Rwanda. Rwanda iliwekeza pesa zake nyingi kujenga vitu ambavyo vinaweza kuingiza kipato kikubwa katika taifa lake, na miongoni mwa vitu hivyo huwezi ukasahau kutaja airport ya mjini Kigali, airport ambayo imeweza kurahisisha Rwanda kukonekti na dunia kwa urahisi, lakini pia kusafirisha mazao yao ya biashara kwenda katika mataifa tofauti tofauti duniani. Nchi hii haikuweza kukaa na kutegemea njia moja tu ya kuweza kujipatia kipato, na hivyo ikaamua kuwekeza katika sekta ya utalii. Sekta hii ya utalii imeweza kuingiza pesa nyingi, lakini pia kuitambulisha nchi ya Rwanda katika mataifa mengine duniani. Najua hakuna kizuri kinachokosa mabaya. Japokuwa nchi ya Rwanda ina mafanikio mengi, lakini bado ina umaskini mwingi. Lakini pia watu wengi wanadai kwamba swala la kutokuwa na uhuru wa kisiasa na vyama vingi labda unaweza kuleta machafuko mengine hapo mbele. Naweza nikasema kwamba hayo yote ni maneno ya watu, na kwa upande wangu nipende kuwapongeza raia pamoja na serikali ya nchi ya Rwanda kwa hatua hii ambayo wameipiga, na hakika mafanikio yao yakawe mfano na nuru katika bara la Afrika.